Kuna nchi mbili ambazo hazielewani na sijui kama watakuja kuelewana lini, ni Kenya pamoja na Tanzania, okay? So as we know, Kenya na Tanzania wamekuwa na ugomvi mkubwa sana especially kwenye mitandao ya kijamii ambayo imezidi hata ile vita ya Urusi wakiwa na Ukraine pale majuu, okay? So sasa hivi Kenya na Tanzania wameingia kwenye level nyingine ya mapambano ama ya vita, okay? Hapo nyuma tumeona wamekuwa wakibishana katikati ya wasanii. Hata Diamondplatnumz alipokuja Kenya aliweza kupigwa stopa na wasanii wa Kenya pamoja na mashabiki wa Kenya. Although ni msanii mkubwa na anapendwa sana, nyimbo zake zinapendwa, lakini wa Kenya walimkataa hadharani, okay? So Kenya na Tanzania wamekuwa level nyingine ya kukataana hadharani na kuweza kubishana, okay? So wamekuwa wakibishana in terms of wealth, nani ako na mali nyingi kushinda mwingine, wagani wamedevelop kushinda wengine, nani wako na barabara nzuri kushinda wengine, ni nani wako na wanasiasa wazuri kushinda wengine, hata wasanii sasa hivi sasa wameingia kwa football matches, okay? So as we speak kuna hii game ambazo zinaendelea za CHAN ambazo Wakenya wamekuwa wakifanya vizuri sana, Watanzania pia wamejitahidi zaidi, wameweza kucheza vizuri sana. Tumeona Kenya wameweza kutangulia kwenye pool yao ambao ni pool A ambayo wametangulia na kuwa number 1 pale wakifuatwa na Morocco, alafu pale Tanzania pia waliweza kutangulia na wakifuatwa na Madagascar. So watu wengi wamekuwa wakiongojea hiyo game kwa muda mrefu sana, na wengi walitaka Tanzania iweze kupatana na Kenya, lakini kwa jinsi ambazo hatungeweza zuia, so Kenya inaenda kukutana na Madagascar na Tanzania inaenda kukutana na Morocco. So watu wengi wamekuwa na mvutano mkali sana, to an extent imefanya Wakenya wakakasirika na wakaweza kununua ticket za Tanzania. Can you imagine? Watanzania wakati wamesileki kidogo ndio wanajipanga wanunue ticket waende kwa game yao. All of a sudden Wakenya wameshaenda pale wakanunua ticket zote, na kuna uwezekano Watanzania wasiweze kuingia kushabikia timu yao, ama serikali ya Tanzania itaweza kubadilisha mambo na iruhusu Watanzania waingie pale bila labda malipo ama kitu kama hiyo. So Wakenya wanazidi kushangaza Afrika nzima, na hii kitu imekuwa na reaction kutoka Nigeria, kutoka South Africa, hata majuu wamekuwa wakireact kuhusu hii conflict ambayo inaendelea baina ya Tanzania pamoja na Kenya. Chenye sisi tunaomba tu ni hii conflict iende kwa njia ambayo inastahili, isiende ifanye iwe na tuwe na uvita ya physically kama Ukraine ambao wanapigana kule wakirushiana mabomu na kadhalika. So as we know right now, tunaongojea game ambayo zitachezwa kesho baina ya Kenya pamoja na Madagascar na pia Tanzania wakiwa wanacheza na Morocco. Tanzania wamejisifu sana, wakasema Morocco ni mboga sana kwao, na wanasema Kenya waliweza kuangukia game, so wao wanaenda kupambana na wapige Morocco zaidi ya mabao 3. Venye Kenya walipiga bao moja, wao wata increase na mbili zaidi. So what do you think about ugomvi ambao unaendelea baina ya Kenya pamoja na ya Tanzania? Unadhani itafikia wapi mwisho? Till the next time, Jack Blue Africa, tukae pamoja TZ.